Tunaanza na taarifa hapa Marekani baada ya kupitishwa na baraza la wawakilishi la Marekani na kuungwa mkono na Wademokrat mpango wa Rais Joe Biden wa dola trilioni 1.9 kwa ajili ya ahueni kwa COVID-19. Mswada huo hivi sasa unaelekea katika baraza la Seneti. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Michelle Quinn.
Viwango vya maambukizi ya COVID-19 vinashuka nchini Marekani na serikali imetoa idhini ya dharura kwa chanjo ya tatu. Lakini kuanguka kwa uchumi bado kunaendelea. Mpango wa Rais Joe Biden wa dola trilioni 1.9 wa ahueni kwa COVID unalenga kusaidia ukosefu wa ajira pamoja na shule ambazo zina matatizo na viwanda ambavyo havifanyi vizuri. Mswada ulipitishwa na Baraza la Wawakilishi kwa kuungwa mkono na Wademokrat tu. Hivi sasa unaelekea katika baraza la Senate lenye wanachama 100 ambalo limegawanyika sawa sawa kati ya Warepublican na Wademokrat, huku makamu rais Kamala Harris Mdemokrat ataweza kuvunja usawa huo. Mswada ambao unajumuisha hundi za dola 1400 kwa Wamarekani wengi hauwezi kupoteza hata kura moja ya Mdemokrat katika baraza hilo. Si Wademokrat wote wameungana nyuma ya mswada huu. Kuna baadhi wanataka kupigania ongezeko la kima cha chini cha mshahara mpaka dola 15, ambapo hilo halipo katika Senate.
I basically support raising the minimum wage.
Kimsingi naunga mkono kuongezwa kwa kima chini cha mshahara katika mswada wa COVID kwa sababu hilo ni jambo kubwa katika kufufua uchumi. Watu ambao wanaathirika sana ni wale wa kima cha chini. Wengi wao ni wanawake na wengi wao wanalipwa mishahara midogo.
Baadhi ya maseneta wa Democrat na wa Republican wanapendekeza badala yake kuongeza kima cha chini cha mshahara moja kwa moja katika mswada. Wanaweza kufanya mambo mengine kama vile kuweka masharti kwa ahueni ya kodi kwa makampuni ambayo hayaongezi mshahara. Kwa jumla, ingawaji wa Republican wanadai mswada ulenge zaidi mpango wa kuchochea uchumi.
It's not targeted. We have a Republican alternative.
Muswada haujalenga mambo muhimu.
As you know, we've been talking to the president and people about it.
Sisi tuna njia mbadala ya Republican.
We've gotten no response, which is much more targeted and focused on the real healthcare and on the real healthcare and economic matters that are urgent.
Kama unavyofahamu, tumekuwa tukizungumza na rais na watu wake kuhusu njia hiyo, lakini hatujapata majibu ambayo yanalenga zaidi mtazamo katika huduma ya kweli ya afya na masuala ya uchumi ambayo ni ya haraka mno.
Viongozi wa Democrat wanataka mswada uwe sheria ifikapo Machi 14, wakati ambapo mafao ya wasiokuwa na ajira yanafikia kikomo. Kama ukipitishwa, mswada wa ahueni utakuwa ni wa sita wa serikali kuu wakati huu wa janga la COVID. Khadija Riami, VOA, Washington.